في الليل ليلا معتما أو يثير.
Ahibati fillah, unwani ya mazungumzo yetu ya leo tutazungumzia kuhusu makundi ya watu ambao kwamba makundi ya watu ambao kwamba wanakuwa ni wenye kuishi nao baada ya Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, hakika nyinyi mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu nyinyi. Lengo la kufunga ni kupata uchaji Mungu. Naam, kuna watu ambao kwamba Ramadhan walifikia malengo ya ucha Mungu. Kuna watu ambao kwamba walionufaika na kupata huo ucha Mungu, lakini kuna wale watu ambao kwamba wao walikuwa katika hasara, lakini mpaka sasa hivi wako katika hasara. Ndugu zangu wema katika imani, watu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan wamegawanyika katika makundi makuu matatu. Ahibati fillah, kundi la kwanza, ahibati fillah, ni wale watu ambao kwamba walionufaika na Ramadhan, kisha baada ya Ramadhani kuondoka, watu kama hao wakawa ni wenye kufaidika na mwezi huo mtukufu wa Ramadhani. Watu wa sampuli kama hii ilivyoingilia Ramadhani, namna walivyokuwa wakijidumisha katika ibada, namna akijidumisha katika kufanya mambo yote ya kheri, basi mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wa sampuli kama hii wanakuwa wao ni wenye kuendeleza ule usulubu waliokuwa nao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu wema katika imani, watu wa sampuli kama hii ni wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawaridhia, Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda. Kwa sababu gani apende Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu namna vile wanavyojituma katika ibada. Hawaabudu Ramadhani kwa misimu, wanaabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa misimu, wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kuingilia kwa Ramadhani. Hata Ramadhani ikitoka, watu wa sampuli kama hii wanakuwa bado wao ni wenye kufanya ibada na kudumisha mambo yote ya kheri. Ndugu zangu wema katika imani, hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ambalo kwamba watu wanakuwa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wale watu ambao kwamba walionufaika na Ramadhani, kisha baada ya kunufaika na Ramadhani, watu hawa ibad fillah walivyokuwa wamenufaika na Ramadhani, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu hawa wakawa sio wenye tena kunufaika katika mwezi ule. Kwa maana kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani watu hawa utawakuta ni wengi msikitini, watu hao utawakuta ni wengi wenye kutoa sadaqat na kufanya mambo yote ya kheri, lakini ikiisha Ramadhani watu hawa, kama mtu alikuwa tabia yake ni kula mirungi, kama mtu tabia yake ilikuwa ni maskan na kufanya mambo ambayo kwamba yanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu wa sampuli kama hii, Ramadhani ikiisha, mtu kama huyu badala ya kunufaika na mwezi mtukufu wa Ramadhani, yeye anakuwa ni mwenye kurudi kule kule alipotoka. Na hawa ni watu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi watu kama hawa. Hilo ni kundi la pili. Kundi gani? Kundi ambalo kwamba mtu alivyokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mtu alionufaika na neema ile ambayo kwamba iliyomkujulia Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani kuondoka, mtu kama huyu akawa siyo mwenye kunufaika na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu wema katika imani, kabla ya kwenda kundi la tatu, kuna kipengele ambacho ningependa kugusia katika kundi hili ambalo kwamba watu wengi walionufaika na Ramadhani, kisha baada ya Ramadhani watu hawa wakawa si wenye kunufaika, kwa maana yale yote walioyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani ikiisha, basi wanakuwa ni wenye kuziharibu matendo yao. Ndugu zangu wema katika imani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu duniani kote Walikuwa ni wenye kupatiwa sifa mbalimbali, walikuwa ni wenye kusifika ya kwa wao walhamdulillah, wanakuwa ni wenye kufanya ibada mpaka wafanyikazi, mpaka wale ambao kwamba ni wenye kufanya mauzo, ni wafanyibiashara, walikuwa ni wenye kulalamika, especially wale watu ambao kwamba kazi yao kubwa walikuwa wakifanya, walikuwa wakiuza vitu ambavyo kwamba hata Allah subhanahu wa ta'ala havimridhishi. Mathalan tuangalie kama pombe, mathalan tuangalie mambo yote ya uraibu. Lakini ilipoingia Ramadhan, wafanyabiashara kama hawa walikuwa ni wenye kulalamika sana, walikuwa wakilalamika, wakihangaika huku na huku, hawajui la kufanya, kwa sababu wanasema ya kuwa Ramadhani imekutujia sisi, kwa hivyo sisi mauzo yetu yanakuwa ni yenye kupata hasara. Lakini watu wa sampuli kama hii wako wapi baada ya Ramadhani? Ramadhani wamekimbilia wapi? Badala ya kuwa Ramadhani ilikuwa kwao ni college iwafundishe wao namna ya kuishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mtu kama huyu anachukulia katika moyo wake ya kuwa kwake yeye kuabudu kwake ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nani amekwambia maneno hayo? Ndugu zangu wema katika imani, kina dada waliheshimika kwa namna walivyokuwa kijistiri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, walipatiwa sifa mbalimbali, walikuwa ibada kwao hawakosi. Mpaka ukiangalia lau ukikutana na mtu ambaye kwamba ulikuwa umejuana naye, ushawahi kuonana naye kwa namna alivyokuwa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini Ramadhani ilipoingia mtu kama huyo alikuwa kuna heshima zake. Kama alikuwa kijistiri, alikuwa ajistiri, basi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani alijistiri mpaka utakuwa wewe ni mwenye kujiuliza, kwani hawa watu katika hiyo miezi mingine kwani walikuwa wamefungiwa? Mbona Ramadhani wako hivi? Na mbona baada ya Ramadhani hawako hivi? Na mbona kabla ya Ramadhani wako vile? Wanawake walipatia sifa mbalimbali. Ndugu zangu wema katika imani, na maradhi mengine ambayo pia nitapenda kuhusia ndugu zangu wema katika imani, kwa wale wote ambao kwamba watakuwa wako hapa, hii ni message ambayo nataka iwafikie kila mtu. Kwa yule mtu ambaye kwamba anajua akona banati, akona sista yake, akona shangazi yake, akona mamake, lakini mtu kama huyo kupitia kwa mitandao akawa yeye ni mwenye kuwafurahisha watu, lakini wallahi billahi tallah, acha niwaambie ya kuwa chochote ambacho kwamba wewe utachukua simu yako na kujirekodi, na hili jambo limeenea sana kwa mabanati, wanakuwa ni wenye kujifungia kwa rumu huko wakisema ya kuwa maadamu haonekani amejifungia chumbani, mzazi wake amelala, lakini akawa ni mwenye kujirekodi huku kila mtu yaona viuno vyake. Ndugu zangu, wallahi billahi, acha niwaambie chochote ambacho kwamba atakachokifanya kwa kuweka azma katika moyo wako na kusema kuwa mzazi wangu, mama yangu ama ndugu yangu anioni, wallahi kuna mtu ambaye kwamba anayekuona, na bila shaka namna kila ile video ambayo kwamba utakayoiweka na video hiyo ikawa ndani yake hakuna kheri, kwa maana hakuna watu hawafaidiki ndani yake, basi ufahamu ya kuwa kila video ambayo kwamba mtu atakayekuwa ni mwenye kuangalia, wallahi hayo ni madhambi ambayo kwamba wewe unajibebesha. Hayo ni madhambi ambayo wajibebesha, na siku ya Kiyama watu kama hawa watakuwa ni wenye kupata hasara. Ndugu zangu katika imani, hilo ni kundi la pili, kundi ambalo Ramadhani ilipoingilia walinufaika na mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ni baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, licha yale yote ambayo kwamba waliokuwa wakiyafanya kwa wao haiwaumi, wanaiona Ramadhani yakuwa ni miezi kama miezi ya kawaida. Wallahi, acha niwaambie, hii fikra sio fikra ya mu'min. Hiyo fikra ambayo mtu anaitegeshea kuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, Kwa vile ameambiwa ni ayyama ma'dudat, ameambiwa hayo ni masiku yenye kuhesabika, basi yeye akaamua kuwa yaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika Ramadhani kwa vile vile, kama ibada yeye kwake alikuwa kichelewa, kama tabia zake zilikuwa ni mbovu, kama yeye alikuwa ni mzinzi, lakini hivyo hivyo hata baada ya Ramadhani tabia yake inakuwa hivyo hivyo. Ramadhani haitomnufaisha kwa kitu chochote. Hilo ni kundi la pili. Ndugu zangu wema katika imani, kundi la tatu kwa haraka haraka ni wale ambao kwamba walionufaika na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha baada ya Ramadhani watu hawa hawakuwa ni wenye kunufaika. Watu hawa ahibati fillah walinufaika kwa Ramadhani kwa sababu Ramadhani iliwajenga, Ramadhani iliwajenga, iliwapatia takwa, walikuwa na ucha Mungu hata katika yale mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyoharamisha. Basi mtu kama huyu alikuwa ni mwenye kuzuiliwa, yaogopa kuchukua na kukiingiza katika mdomo wake, kwa sababu ya jua lile jambo aliloliwekewa si mtu mwingine aliyemwekea, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini swali ambalo kwamba nataka kuuliza, je, hii ikhlas ambayo kwamba watu wanakuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mbona isiwe katika miezi mingine? Kama uliweza wewe ukajidumisha na ibada katika yale mambo ambayo kwamba kuna watu ambao kwamba katika akili zao walikuwa ni wenye kusema kuwa wallahi mimi nikikosa, wallahi nikikosa angalau ile sigara kwa siku, ya kwamba hawezi kaishi. Lakini ikifika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtu kama huyu anakuwa ni mwenye kujizuilia, na wallahi ikifika jioni mtu kama huyu amevumilia. Mbona isiwe hivyo katika miezi mingine? Sisi tunakuwa yani tunawafaidisha watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hatumfaidishi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu ambao kwamba waliogopa wao kuitwa makobe katika mchana wa Ramadhani. Kuna watu ambao kwamba wao waliogopa ya kuwa wao katika namna walivyokuwa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani walikuwa wanaogopa, mbona yeye tabia zake ni hivi, haoni hata haya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hasa kama hizo sifa zote wewe, kama hizo haya zote walizokuwa nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mbona usiwe nazo katika hii miezi mingine inayokuja baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndugu zangu wema katika imani, hili ni kundi la tatu ambalo kwamba walionufaika na Ramadhani, kisha baada ya Ramadhani watu hao wakawa ni wenye kupata hasara. Ndugu zangu wema katika imani, tuangalie sifa kwa haraka haraka, sifa ya kundi la kwanza ambalo kundi lenyewe linakuwa ni lenye kuhusia wale walionufaika na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wakawa ni wenye kumudu katika khairat, wakawa ni wenye kuwa ni wenye kunufaika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa tuangalie sifa zao zikoje. Ndugu zangu wema katika imani, kundi hili sifa yao ya kwanza, watu kama hawa walikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hawakosekani msikitini. Watu hawa walikuwa katika kila swala uendapo, kila swala utakapoenda utawakuta msikitini. Wallahi, hata kuna wakati wewe waweza kuwa umechelewa kidogo, umepatwa na dharura, waenda kwa misikiti, unapata unakuwa ni mwenye kukosa nafasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu namna watu walivyotilia ule umuhimu katika mwezi mtukufu Ramadhani, wakajidubisha katika misikiti, lakini baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani misikiti inabakia haina wenyewe. Sifa ya kundi kama ile, sifa nyingine, watu kama hao katika misikiti ulikuwa hao unawakuta ni wenye kusoma Qur'ani, walikuwa ni wenye kusoma Qur'ani kwa wingi, mpaka mtu time yake yenyewe ya kukaa nyumbani inakuwa kwake kidogo sana. Kila wakati utakapokwenda unamkuta msikitini kwa siku mbili, ama kwa siku tatu, mtu kama huyu unamkuta amemaliza Qur'an.
Qur'ani yote ameimaliza. Lakini kipi kilichojiri baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Je, Mwenyezi Mungu wa Ramadhan, yule muumba ambaye kwamba watu wanamwabudu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, je, katika miezi mingine hayupo? Bila shaka yupo, lakini ni namna vile fikra za watu walivyokuwa na fikra potofu katika mioyo yao. Wanafikiria ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yapatikaniwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini kwa miezi mingine Allah Subhanahu wa Ta'ala hapatikani. Ndugu zangu wema katika imani, hiyo ni sifa ya pili. Sifa nyingine ya tatu, ahibati fillah, watu kama hawa walikuwa ni wenye kujidumisha sana katika kutoa. Watu kama hawa walikuwa hawasubiri ya kuambiwa kuwa wewe toa, wakiona sehemu ambapo kwamba kumepunguka, kuna mahali ambapo watu wamepungukiwa, mtu kama huyu anakuwa na hamu ya kutoa, anatoa kweli kweli. Lakini baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuna wale ambao kwamba ndio wenye kuvunja watu moyo na kuambia kuwa wewe ukitoa utafilisika, ukitoa utafilisika. Na wallahi lau asingalikuwa huyu mtu ni mu'min, basi bila shaka yeye katika moyo wake atakubali, ataona ya kuwa mimi nikitoa nitafilisika. Lakini kwa yule mtu ambaye kwamba anayejua umuhimu wa kutoa, basi mtu kama huyu haachi kutoa. Kwa sababu gani? Sasa hebu sikiliza namna ambapo kwamba yule mtu ambaye kwamba akona uwezo wa kutoa halafu asitoe, kuna malaika wawili humkujia mtu kama huyu. Malaika kama hawa wakikujia, au malaika wawili wote wawili anamwombea dua mtu kama huyu. Sasa wewe ikiwa uko na uwezo na hutaki kutoa, basi malaika kama huyu wa kwanza anaomba kuwa dua, anaomba Allahumma a'ti munfikan khalafa, ya Rab mkunjulie, mfanyie, ya Rabbi mjalie huyu, mfanyie suluhu, umzidishie katika ile mali yake. Lakini kwa yule mtu ambaye kwamba hakuna uwezo, lakini katika ule uwezo wake aliokuwa nao aweza akatoa, basi Allah, malaika kama huyu anamwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ampatie uharibifu katika ile mali yake. Sasa wewe fikiria ni hasara ngapi utakayopata. Yaani wewe waenda mbio huku na huku mpaka mwishowe wewe unakuwa ni mwenye kukosana na watu. Mwishowe wewe unakuwa unaona tu kazi zako wewe zimefilisika. Yaani wajiona kwa mambo yako yameanza kuharibika. Lakini hujui chanzo ni nini. Kumbe chanzo ni kule kwako wewe unacho uwezo uko nao kutoa, lakini baada ya kuwa na uwezo wa kutoa wewe unazuilia. Ukizuilia, ukumbuke malaika kama huyu anakuombea dua mbaya. Hiyo ni sifa nyingine ya watu ambao kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani walionufaika. Watu kama hawa walikuwa hawaambiwi ya kuwa toa, walikuwa si lazima uwafate. Wakisikia tayari kuna sehemu ambapo kwamba tayari kuhitajika msaada, wao wanakwenda kutoa msaada. Lakini sasa kuna wale ambao kwamba wao walikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani walikuwa ndio wenye kulazimishwa katika kutoa. Lakini baada ya kutoa katika ule mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani inapoisha, watu kama hao wanakuwa ni wenye kwenda kujificha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hofia kuwa yeye ashajulikana ya kuwa ni mtoaji, kwa vile yeye ashachukulia katika fikra yake hivyo, anakuwa sasa katika yale mawazo yanamwambia kuwa sasa wewe kulingana na vile ulivyo sasa anza kujiweka vibaya vibaya. Na mtu kama huyu uwezo ako nao, anaanza kujinyima katika yale mavazi ya kihisia, nguo anakuwa maadamu kama yeye alikuwa kuna uwezo wa kuvaa nguo nzuri, lakini amejua kuwa kuna kutoa, anaanza kuvaa nguo mbaya mbaya, nguo za kuchukachuka, nguo za kupasuka pasuka, ili watu wakimuona waanze kumtilia jicho kuwa huyu mtu hajiwezi, lakini kumbe uwezo ako nao. Sasa mtu kama huyu anakuwa ni mwenye kupata dua mbaya, anaombewa dua mbaya na malaika kama hao. Ndugu zangu wema katika imani, sifa nyingine ambayo huenda sifa ya mwisho kwa khutba ya kwanza itakuwa ni yenye kugusia kuwa wale watu ambao kwamba walionufaika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu kama hawa Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani walikuwa ni wenye kutubia, wakiona kwa kuna mahali ambapo kwamba walikosea, kuna sehemu hawakufanya vizuri, wanakuwa ni wenye kujiweka mbali peke yao na kuanza kumnong'oneza, kunyanyua mikono yao na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa watu kama hawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, namna walivyokuwa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tabia hii mtu mu'min kama huyu haiachi. Mu'min kama huyu tabia kama hii haiwachi. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma. Amma ba'd, ibadallah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wema katika imani, nausia nafsi zangu pamoja na nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani bila shaka wamefaulu wale ambao kwamba ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wema katika imani, ama message ambayo kwamba nimekuja nao siku hii ya leo katika haya makundi matatu, twafaa sote tujiulize ya kuwa katika hawa watu watatu, je, sisi tuko katika kundi lipi? Je, sisi tuko katika wale ambao kwamba Ramadhani iliwaingilia baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ilivyoingilia, je, wao walionufaika na Ramadhani? Ama sisi tuko katika wale ambao kwamba watu hao hawakunufaika na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha Ramadhani ilipoingia wao wakaona Ramadhani ya kuwa ni jela, wakaiona Ramadhani ya kuwa ni matatizo, ni kero, ni balaa, hawakunufaika na Ramadhani. Na wallahi watu kama hawa Ramadhani inapokuwa ni kuisha, basi watu kama hawa wanakuwa ni wenye kuomba alhamdulillah, Ramadhani imeisha. Maasi baada hapo ni yenye kuzuka. Kama mtu alikuwa amedumu katika kheri, basi baada ya kuwa Ramadhani imeisha, Idi sasa ishaingia, basi watu wanakuwa ni wenye kupigiana masimu, wakutane sehemu, waenda kwa maasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu kama hawa wamepata hasara. Sasa ujiulize, je, wewe uko katika wale ambao kwamba Ramadhani ilipoingia, je, wewe umenufaika na Ramadhani? Ama wewe je, uko katika wale ambao kwamba Ramadhani ilipoingia hawakunufaika na Ramadhani? Je, ilipoisha wewe ulihisi furaha, ulisikia furaha namna Ramadhani ilivyokuondokea? Ikiwa wewe katika moyo wako umekuwa na himma, umekuwa na azma ya kuwa mimi nasikia furaha kwa sababu Ramadhani imenifunza moja, mbili, tatu. Ramadhani imenifunza kitu kadhaa. Ramadhani imenionya mimi kufanya mabaya. Wallahi kwako wewe nakwambia hongera. Lakini ikiwa wewe Ramadhani imeingia lakini Ramadhani haijakunufaisha kitu chochote, tabia kama zilikuwa ni mbovu, lakini Ramadhani inapoisha ona kwa vile vile, wallahi nakwambia wewe, hata sijui nitakuambia dua gani, lakini nakwambia wewe utakuwa umepata hasara kubwa sana. Na pia kwa ujiulize wewe, je, wewe uko katika wale ambao kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ulinufaika na Ramadhani, na baada ya Ramadhani, yani wewe Ramadhani ulinufaika, kisha baada ya Ramadhani wewe haukunufaika. Je, wewe uko katika kundi kama hilo? Ikiwa uko katika kundi kama hilo, basi kitu cha kufanya wewe mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, umwombe Allah subhanahu wa ta'ala, umwambie ya Rabb, nakubali mimi nimekosea, Lakini ya Rabbi, Ramadhani imeisha, lakini baada ya Ramadhani imeisha, ya Rabbi, nakunyenyekea, ya Rabbi, unisamehe makosa yangu, mimi naelekea kwako wewe na kwamba ya Rabbi, sitarudia tena makosa niliyokuwa nimeyafanya. Ukifanya hivyo, basi hapo huenda saada itatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ikiwa itatoka au utafanya hivyo, basi ufahamu ya kuwa wewe utakuwa umepata hasara kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa mengi machache tuomba Allah jalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika alhusna wa sifatika al'ula an tu'izza al-islam wal muslimin wa an tadhilla ash-shirka wal mushrikin wa an tudammira a'da'a ad-din wa an tansura min nasri ad-din. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatina wa walata umurina. Allahumma waffiq walata umurina lima tuhibbu wa tarda wa khudh min asihim lilbirri wattaqwa. Allahumma man aradana wa arada dinina wa shababana wa nisaana bisu'in wa fitna. Allahumma irham almuslimina walmuslimat. Allahumma irham almuslimina walmuslimat. Allahumma irham almuslimina walmuslimat. Allahumma ighfir li amwat almuslimin alladhina shahidu laka bilwahdaniyya walnabika birrisala. Allahumma jazahum bilhasanati ihsanan wa bisayyiati afwan wa ghufranan ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkuru Allaha yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimus salat.